Mtazamaji wa Mpenja TV, tulishuhudia mbunge ya kukata na shoka Young Africans akiondoka na ushindi wa magoli 2-0 mbele ya Mbeya City ambaye alitoka kutoa sare dhidi ya mtani wake Simba katika uwanja ule wa Sokoine pale Mbeya. Niko hapa na shabiki wa Yanga tuweze kuzungumza kinagaubaga. E bana, wananchi ni kama mnanenepa hivi eh?
Today I will use English, so you should watch me in English.
Kwamba yani kwa sababu ya ushindi wa Young Africans unaongea Kiingereza.
I should not use local language like Kiswahili. I should use English because it is very interesting and amazing to win the match of today because this Mbeya City, they had many rumor propagandas that they will score us, but unfortunately, my dear, we scored them, but by using Mayele. What is he making the headache people, they get headache. It's why Mayele, why Mayele, why Mayele scores? But because Mayele is a gentleman, he is big at the top of the team. Kwa hiyo ndo maana kascore.
We, au Daudi uje umtafsirie kile ambacho anakizungumza. We Daudi unajua Kiingereza, si ndio? Uzungumza sasa Daudi atafsiri.
Unajua hapa iko hivi. Mimi nitaongea kwa niaba kwa sababu mashabiki wa Simba wengi shule hawajaenda, mimi nitazungumza kwa Kiswahili. Huyu Mwaya kwa kuwa watu wa Yanga wengi wanajua Kiingereza wameenda shule, huyu atazungumza ili wana Yanga wamsikie, mimi nitazungumza ili wana Simba nisikie kwa sababu Simba shule hawajaenda, Yanga shule wameenda. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Sawa, tuanze. Unaongeleaje sasa mchezo? How do you talk about this game?
The match of today, it was the very good. As you see, the pitch was very bad. It did not have good condition, which should conceive the players to play a good match. But they tried their level best so that to play and get the goals. As you see, we scored the goals. Others, they were refused. But as I see to my eyes, maybe my eyes are seeing 2-2, but it is 1. As I see to
Usiongee sana maneno mengi, Daudi atakosa cha kukitafsiri. Hapo hapo Daudi.
Mimi siwezi kutafsiri ila tu mimi nitazungumza kwa Kiswahili. Labda kwa Kiswahili niwaambie watu wa Simba ni kwamba leo Mayele amefunga magoli, ameshafikisha magoli 10 na ndo top scorer ambaye anaongoza kwa katika kinyang'anyiro kile cha ufungaji bora. Kwa hiyo nawapa taarifa na Simba. Wana Yanga washaelewa kupitia lugha ya Kiingereza.
As you see, I'm giving a caution to those people who are taking the capability of DGR, it is low. One day you gonna score the goal and you ask yourself who has scored the goal, but it is DGR who has scored the goal. Also, I have used it, but he is DGR. I should make funny, funny a retro so that people can enjoy. We young Africans, we are not supposed to be sad. We should be happy always.
Bana, leo kazi ipo. Daudi amesemaje?
Bwana, watu wa Simba, huyu dada wa Kihaya anasema kwamba Diarra yule unayemuona yule anadaka mpaka mishale. Hata angeenda kule kwenye mashindano ya kombe la dunia yule angepata namba kwenye timu yoyote, sana sana kwenye timu ya taifa Brazil ambayo tunategemea kuwa mabingwa. Kwa hiyo na yule Diarra ana uwezo wa kucheza kama kiungo, ndo alivyosema.
So my dear, we should, these young Africans, it is not, it is a team by now to the level which Young Africans has reached. No any team can undermine Young African by now.
No one.
No any team can undermine Africa, Young Africa.
Why Azam?
Azam, it is trying a little, like in 100% we can say 10%. It is trying to undermine Young Africans.
But for Simba?
But for never, it will never happen over my dead body. Never, my dear. And you just remember, we are continuing with unbeaten, unbeaten over unbeaten, because we are adding goals. So when we say unbeaten, it does not bring, it is a low value. We are lowering it. So we should say over unbeaten because even goals are included there.
Anasema kwamba mnasikia watu wa Simba, kwa sababu watu wa Yanga washaelewa. Watu wa Simba nawaambia, dada wa Kihaya amesema kwamba ile Yanga unaiona rekodi aliyoweka, amecheza mpaka sasa michezo 49 bila kupoteza mchezo wote. Tumeshawafikia Arsenal, wote tuna 49 unbeaten. Kwa hiyo na tukija kutazama jinsi ya kikosi cha Yanga jinsi kilivyo, hakuna timu ambayo inaweza kuifikisha hiyo rekodi ndani ya Tanzania hii, rekodi ambayo tumeifikia Yanga, ambapo ukitoa Azam, ukitoa Simba, vitu vidogo vidogo, hakuna timu ambayo itaweza kufikia katika rekodi ambayo tumeiweka Yanga safari hiyo. Hata Simba kiungana wao wachezaji wote na kocha wake Wote waingie uwanjani na vile na wale wazee wa timu na viongozi wote wakiingia ndani ya uwanja hawezi kupata matokeo. Ndio alichosema dada yetu hapa. Mimi nimewatafsiria, mimi ndo mkalimani.
Sawa, sasa mara baada ya kutafsiri tuambie, Mayele amefikisha goli 10 leo, nani mwingine ambaye anaweza kumfukuzia kufika hiyo angalau hayo magoli hata nusu?
Kwa Tanzania hakuna, labda kwa nje kidogo Haaland anaweza kafikisha. Kwa ligi ya nje rekodi aliyoweka Mayele ya kufikisha goli 10 mpaka sasa hivi, labda Haaland anaweza kuifikisha, yule striker wa Manchester City katika ligi ya kule Uingereza ataweza kufikisha rekodi hii ambayo Mayele mpaka sasa hivi kaitimiza. Kumbuka amefunga mechi, yani mechi mbili kafunga magoli 4, kacheza kule Singida kafunga mawili na leo kafunga mawili, magoli 4.
Mechi tatu goli 9.
Hiyo rekodi labda tukimtoa Haaland, sawa, kwa kuwa sasa hivi tuna mashindano ya kimataifa, striker wa Brazil nadhani mnamjua, ambaye amefunga juzi kama sikosei, juzi amefunga goli lile ambalo alijifunza kwa Mayele alivyofunga goli lile la mechi ya Azam.
What a goal.
Yaani goli ile ambalo amefunga Antony kwenye mchezo ule Brazil pale Qatar, amefundishwa na Mayele.
Yeye kajifunza kwa Mayele. Kama unakumbuka lile goli alilopiga lile goli la pili lile, Mayele alifunga goli kama lile kwenye mechi dhidi ya Azam kwenye mechi ya ligi. Kwa hiyo yule bwana striker wetu wa timu ya taifa Brazil kule akaangalia ile video ya Mayele jinsi anavyofunga ile magoli, akapata kujifunza jambo, jana kafunga. Kwa hiyo na leo Mayele amefunga goli moja zuri sana. Mechi ijayo naamini leo hii kupitia na sababu Azam TV walikuwa wanarusha huo mpira live moja kwa moja. Naamini wachezaji kikosi cha timu ya taifa ya Brazil sawa, wametazama Yanga jinsi tulivyocheza na wametazama Mayele alivyofunga magoli. Naamini mchezo ujao kazi wanaye tunaokutana nao kikosi cha timu ya taifa ya Brazil, timu ambayo itakutana nayo kwenye mashindano ya kombe la dunia, kwa sababu lazima ataiga tena goli la Mayele kale aliyofunga hapa leo tena. Ndio.
Baada ya ushindi sasa mpo kileleni pale, wanasema wananchi kwamba baridi ni kali sana.
Tunasikia baridi. Baridi ni kali, alafu mvua zimeanza.
Mvua?
Mvua zimeanza, tunasikia baridi, baridi ni kali sana.
Ala.
Na mvua hizi zimeanza.
Sawa. Bwana Daudi, wanasema kwamba Simba watarudi kwenye nafasi yao. Yaani nyie hangaikeni, lakini wao Simba watakuja na watawashusha.
Mpaka sasa hivi kuna gap la pointi 7 na hiyo ni bado, kwa sababu kuna michezo mingine bado inaendelea. Mimi naamini Simba mwaka huu atapigania kutoshuka daraja kwa sababu kwenye nafasi ya top 5 hapati. Amini msiamini. Naamini watu wa Simba hii video hii wata comment sana kwa jaziba na nini, lakini ukweli ni huo.
Hii iwafikie.
Top 5 safari Simba ni ngumu kuipata.
Sababu Daudi,
Nasema ngumu kuipata kwa sababu jambo la kwanza performance ya yani Simba pale ndio upepo ushakata. Upepo pale umekata, uwezo wao umeishia pale. Na Juma Mgunda uwezo wa mwalimu nao uwezo wake umeishia pale. Kwa pale yani kikubwa sasa hivi Simba kinachotakiwa inabidi wapambane wasishuke daraja, lakini top 5 kwenye ligi kuu hawapati top 5. Naamini kwamba Yanga atakuwa bingwa. Unaona?
Azam nafasi ya pili,
Nafasi ya pili Azam anaweza kashika. Nafasi ya tatu sawa, asipochukua Singida anachukua Geita au watu waliocheza nao leo Mbeya City.
Singida ya tatu,
Baada hapo hao wengine ndio watapokezana pale kushika nafasi ya tano, na huko nyuma ataendelea ya 6, ya 7, ya 8, huko ataendelea kugombania, lakini kutoka chini wa kwanza atakuwa IF, wa pili atakuwa Simba.
ya sita, ya saba watajua wenyewe.
Ndio.
Yaani kwamba Simba yani ajiandae na kucheza playoff.
Playoff hiyo ndio kinachotakiwa sasa hivi ajipange.
Wewe Daudi wewe Daudi wewe.
Mimi ndo nakwambia, naamini kabisa pale EF atakuwa kutoka chini, yani EF atakuwa wa kwanza, Simba atakuwa wa pili kutoka chini. Kwa hiyo unajua kama gwaride tukigeuka wa kwanza anakuwa wa mwisho, wa pili anakuwa ngapi, ndio jinsi ilivyo kwa ndugu zetu kitakachowakuta mwaka huu.
Sasa dada, unakataa maneno anayosema Daudi ama vipi?
Sibishani naye. Sibishani naye.
Ubishane naye. Basi habari ndio hiyo. So, yaani habari iwafikie. Yaani Simba watakuwa nafasi ya mwisho ile. Nafasi ya 15 na 16. Msimu ujao anaenda kucheza nini? Playoff, si inaitwa playoff, anacheza msimu ujao. Sasa Simba safari hii haipo vizuri. Sisi tumefikia rekodi ya Arsenal. Mechi ya 49 bila kufungwa. Tumefikia rekodi ya Arsenal. Na tunaivunja rekodi ya Arsenal, tunaweka rekodi yetu sisi. Tunataka tufikie rekodi, na kuna timu moja Italy inaitwa AC Milan imefika mechi ya 58 bila ya kufungwa. Kwa hiyo kwa uwezo wa Mungu inshallah rekodi hiyo tunaifikia na tunaivunja, tunaweka rekodi yetu kama sisi Young Africa.
Mchezo unakuja na EF pale Mbeya.
EF Mbeya. Naam. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu EF amepoteza michezo kama 9. Kwa hiyo mchezo utakuwa, na imani mchezo utakuwa mgumu, lakini naipa nafasi timu yangu Young Africa watapata matokeo mechi hiyo.
Asante.
Haya, asante.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji, K4A Security.
Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.